الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
Asante sana brother. Barikiwe.
Niaje?
Safi, inakuwaje?
Samani kaka. Kama vile wewe ni mgeni wa mtaa.
Ah, usihofu kuhusu hilo. Mimi mtoto wa mjini. Alafu maeneo yote mimi nayafahamu. Sawa.
Ila samani kaka. Unaona kama wewe ni mgeni hapa hivi katika mtaa. Ila kaka, navyoona unachoka sana. Vipi unaona aje tuende nyumbani kwangu ukapumzike? Hamna tatizo. Navyokuona wewe ni mgeni. Na mimi ni mwanamume mwenzako. Hamna tatizo kabisa. Yeah.
Basi sawa. Inaonekana wewe ni rafiki mwema. Sio mbaya, acha niende kwako nikapumzike alafu niendelee na mishemishe zangu.
Hamna tatizo. Tunakuondoka.
Basi sawa.
Yaani bro, huwezi kuamini. Maisha siku hizi yamekuwa magumu sana kinoma yani. Yaani siku hizi mtu anapiga dili lakini dili haziendi sawa. Da, hata najiuliza nifanye nini? Hata chakula cha leo mchana, da Ashura anajifanya mjanja au sijui pesa mbele. Leo unakula alafu simlipi.
Maisha ni magumu sana bro. Ni noma. Na mimi tangu ya jana sijapata kitu bro. Probleme.
Da. Yaani brother, nitegemea labda leo chakula cha mchana ni wewe. Lakini nashangaa na wewe ni kilio mtupu tu. Basi haina noma, sisi wanaume inabidi tupambane tu. Chia mzigo hapo brother.
Nakwambia hivi nimechoka, nimechoka. Lazima hizi kazi za ndani utazifanya. Nadhani umenisikia.
Lakini mke wangu, hayo ni mambo ya kuongelea ndani.
Kama kuongea humu ndani nimeshachoka. Kila siku kuimba, kila siku kuimba. Sikiliza nikwambie. Nimekwambia hivi utabaki hapa na kazi hapa utaifanya.
Lakini mke wangu, kumbuka wewe ni muda wa kazi, nataka nifike kazini mapema.
Kazi? Kazi gani? Wewe una kazi? Unajua hata bei ya maharage? Unajua hata bei ya mchele? Hata harufu ya mkaa haujui. Utaniambia nini? Nishakwambia hivi kazi za humu ndani utaifanya wewe, sio mimi.
Lakini mke wangu, unajua nisha kunyenyekea sana. Yaani kuna nakwambia kama wewe ni muda wa kazi, nataka niwahi kazini, hutaki kunielewa. Unataka nifanyeje wewe?
Sikiliza nikwambie.
Nimeshaongea na nimeshamaliza. Kazi za humu ndani utazifanya wewe. Naenda, nikirudi nikutana umeshamaliza kila kitu. Nadhani umenisikia.
Salamu yako kaka.
Wa alaikum salam.
Unashinda salamu?
Alhamdulillah.
Naam, kaka. Karibu sana. Hapa ndo nyumbani, napokaa niko mimi mwenyewe.
Yeah.
Wala jisikia amani huko nyumbani.
Lakini sasa tabakiaje mwenyewe hapa alafu unajua sehemu yenyewe sipafahamu vizuri.
Kaka, wewe jisikie uhuru. Wewe ni kama ndugu yangu, unaona? Hapa ni nyumbani kwangu. Wewe utabakia ndani. So ona bana, katika hii dunia wanasemaga hivi kwa Kiswahili fasaha, haujui wapi utaingia unafika. Sasa wanadamu ni kusaidizana. Mimi nakuamini sana na ndio maana kuchukua na kuweka hapa nyumbani, ila tu sitokawia. Sasa hivi naenda mara moja narudia. Dakika 20 hivyo 30. Alafu naona kama vile una njaa hivi fulani, inabidi nitafutie vitu watoto uweze kujisaidia kidogo.
Aya, kuhusu hilo usihofu, nina chakula hapa. Yeah.
Wewe yaani umejeneza.
Kabisa.
Nakubali sana.
Asante.
So ningependa kukupatia ufunguo. Kwani wewe utafungua au utaingia?
BLACKMAMBA. Inakuwaje?
Ah, fresh.
Mazingira unaonaje?
In short mazingira sijayapenda. Ila nipo hapa sababu tu ya kazi.
Yeah, of course najua kwamba mazingira haya kabisa endani na hali yako. Lakini unajua kama tupo hapa kikazi. Pia vipi kuhusu hoteli?
Naomba kazi hii tufanye ndani ya wiki moja tu. Maana mazingira haya hadi hoteli yao. Da! Yaani hizi pesa zitasababisha watu tuje tuishi mahali ambapo hapastahili kweli.
BLACKMAMBA, unajua tumeshafanya kazi na wewe nyingi sana. Na kwa hii kazi mimi nakuamini vilivyo kwamba haitokuja kukawa. Na ukitazama huu mtaa ni mtaa mkubwa wenye watu wengi. Na ukizingatia kazi yetu pia ni kazi ambayo tunakuja kutafuta watu ambao wanaweza kuingiza unga. Na unajua unga huo unazidi kuharibu sana vijana. Basi nitakachokuomba ni kitu kimoja. Kamwe usije kuwa unatembea mchana. Maana kwa wingi wa watu huwezi jua ni watu gani ambao wanatufuatilia pia na sisi.
Kwa hiyo wala ondoa shaka. Na sidhani kama nitaenda kinyume na masharti yako wewe. Ukizingatia mimi mwenyewe siwezi nikatembea sana katika huu mtaa. Because kuna watu wengi ambao sifahamiani nao. Kwa hiyo naomba ondoa shaka mkuu. Utafanya kazi yako, after hapo na mimi nitaendelea maisha yangu.
BLACKMAMBA, tufanye mchezo huyo kama 1-0. Yote ni hali ya maisha. Hatufanyi hivi kwa sababu tulete maharibifu, lakini yote tunayafanya kwa sababu ya kipato. In short, tuaminiane kama mwanzo. Na
Ama kweli Buyenzi sasa hivi kumejengwa. Yaani wamepabadilisha. Da.
naongea mtaani.
Da. Nina imani upo salama.
Jisikie amani na naomba ujisikie huru, maana mahali hapa ambapo ulipo kuna ulinzi tosha. Na isitoshe sitaki kuona unatembea tembea katika huyu mtaa, maana kuna watu wengi ambao wanakutafuta. Sababu inabidi uweze kutia kwenye akili yako. Isitoshe unajua kuwa ni mtoto wa mheshimiwa, kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao watahitajia kuweza kupata. Isije ikatokea siku unatoka pale ambapo nimekuweka.
Sawa, nimekuelewa. Sitotoka. Lakini nikuulize kuhusu ulinzi unaoongelea, una uhakika nao?
Mimi ni BLACKMAMBA, mamba wa mjini, sio yule ambaye unategemea kwenye maji. Kwangu kazi mchana, jioni mahesabu. Kwa hiyo inabidi uweze kuzingatia kile ambacho nilichoweza kuambia. Mengine naomba uniachie.
Sawa. Lakini ukumbuke ile hela ni kubwa sana. Inabidi ufungue akaunti ili uipunguze.
Kuhusiana na hilo wala usijali, najua nitatendea kazi. Ile kitu ambacho unachokihitajia kwako kuhusiana na wale wanawake, isije ikatokea siku wamekwambia ufanye kitu ambacho wao wanataka ukose kunishirikisha mimi. Kila mpango na kila hatua lazima niweze kujua.
Sawa, nimekuelewa. Kikubwa ninachokuomba unilindie usalama wangu, maana babangu namjua sana, hatoka hivi.
Salama mheshimiwa. Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na ndio picha hii nimeiona. Sawa, lakini tatizo ni moja, ni kwamba kuna kazi ambayo bado nashughulikia hapa na kabisa sijamaliza. Ndio. Ah.
Watoka wapi? Wewe nimekukataza kutembea katika huu mtaa. Fanya haraka, gari inakusubiri.
BLACKMAMBA, inakuwaje unakuwa mtaani kwa muda huu?
Nimekuwa nimejisikia tu vibaya nikasema basi ninyooshe mwili.
Lakini unafahamu fika kwamba hutakiwi kutembea mchana.
Najua nimekosea mkuu, na sidhani kama itajirudia. Kwa hiyo naomba samahani. Mbona kama vile unamfukuzia mtu, kwani vipi?
Hamna. Kwa nini unasema hivyo?
Naongea tu ila samahani.
Basi sawa. Unatakiwa kuwepo hotelini sasa hivi. Na mida ya jioni nitakuja kuona.
Sawa. Haina.